Bunge la Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. The man ukimwangalia hivi unaweza kusema kwamba hajui Kiswahili, lakini ako na Kiswahili safi kabisa, na pia vile vile ni mwanachama wa chama cha UDA. Sijui kama alitoka huko, lakini atakuwa anatuelezea yote hayo, na bila shaka ndani ya studio zetu tuko naye wakili Nelson Havi, 49th President of the Law Society of Kenya. Wakili, good morning.
Good morning.
Habari ya asubuhi jamani.
Niko salama.
Uko salama? Mbona nimekuambia wewe ni mwanachama wa UDA ukashtuka hivyo?
Bila shaka nimekutizama kutoka mbali. Namba 18. Lengo lako si bora. Mimi nilitimuliwa kutoka chama cha UDA zamani sana walipokuwa wanafanya uchaguzi kule Westlands wa wakilishi wa mwanachama wa UDA. Nilipoenda katika stakabadhi za UDA nikapata kwamba jina langu Halimo.
Halipo.
Na kwa sababu mimi nafahamu kwamba akufukuzaye hakwambii ondoka, nilipoona jina langu haliko kule nikasema basi mimi nimetembea. So mimi si mwanachama wa UDA. Sitaki kuhusishwa na UDA kamwe.
Na UDA. Okay. Kwa hivyo haungi mkono sera za Rais Dr. William Ruto?
Hapana. Mkataba wetu na Dr. William Samoei Ruto ulikuwa miaka 5. Sina aibu, sina dosari yote.
No.
Tulimweka mamlakani ahudumu miaka 5. Lakini baada ya hapo basi tutakuwa na mjadala tofauti.
Okay.
Naam.
Umetujibu kiwakili wakili. Unaunga mkono sera za Dr. William Ruto?
Mimi namuunga mkono Dr. William Samoei Ruto. Kwa nini nasema hivi? Tulipochukua mamlaka tulikuwa na manifesto ambayo iliorodhesha mambo ambayo yanatakana yafanywe. Na ni kulingana na hiyo manifesto ndipo tulipata nafasi ya kumiliki serikali. Lakini kuna mambo mengine ambayo ameyafanya hayaambatani na manifesto yetu. Hayana msingi katika katiba. Hayana msisimko kutoka sheria. Hayaambatani na maoni ya watu wa Kenya. Na ikiwa mimi nakubaliana na Wakenya kwa mambo kama hayo na nitatizamwa kama mpinzani wa serikali ya Dr. William Samoei Ruto, basi liwe liwalo.
Kwa hivyo kuna baadhi ya maswala unakubaliana nayo na kuna baadhi ya maswala haukubaliani nayo.
Naam. Bila shaka.
Tuangalie kwenye ukurasa wa kwanza leo wa gazeti la The Standard kabla ya kuzamia maswala mbali mbali mbali. Unpresidential Ruto, na anasema President William Ruto's sharp tongue is causing ripples across the country from branding critics stupid.
Mimi ni mmoja wa wale ambao amewaita wapumbavu sababu tulilumbana naye katika mtandao wa X, nikamwambia kwamba tafadhali rais, shuka chini, uongee kwa upole.
Niliona hiyo, yeah.
Kama kuna simulizi litokalo kinywani mwako ambalo liko na ufasaha, bila shaka tutakusikiza. Lakini unapoendelea na maongezi ya kiburi ukiwa kule juu, basi sidhani kana kwamba watu watakusikiza. Na mimi nakubaliana, ikiwa wewe ni rais, wewe ni kiongozi ulio na uwezo, mbona uanze kubishana na watu katika orofa ya magari ukiwatusi? Hawa watu ndio walikuajiri. Na unajua mimi nimewahi kuwa rais hapo awali wa muungano wa mawakili.
Yeah, Law Society of Kenya. You've been the president, the 49th actually.
Hakukutokea siku moja ambayo nilijibizana na wale walionipatia kura.
No, but if people are stupid, they're stupid, wakili. Kama we ni mpumbavu, ni mpumbavu. You're stupid, you're stupid. That is what the president is saying actually, wakili. Si maneno yangu.
Huenda hakuwa na makosa alipokuwa akizungumzia jambo hilo. Pengine alikuwa anaguzia watu kama Oscar Sudi. Lakini mtu kama mimi nakaa mpumbavu kweli?
Haukai mpumbavu, wakili, with all the brains, wakili.
Kaka. Hapana. Unajua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitofautisha ujinga na upumbavu.
Naam.
Unaona? Kuna yule aliyezaliwa mpumbavu. Hakuna chochote ambacho waweza kufanya kubadilisha upumbavu wake. Na kuna Wengi walio na ujinga. Ukiwa mjinga unaweza enda shuleni ukapata masomo ukabadilisha ujinga wako ukawa mwerevu. Lakini sasa kutuweka sisi sote pamoja kama wajinga na wapumbavu si vema. Si vema.
Ulimwambia nini kwenye ukurasa wa X, wakili, kwa benefit ya msikilizaji, kuhusiana na masuala ya vaccine? Na nafikiri kwenye gazeti la The Standard last week, na rais pia mwenyewe alisema ya kwamba, "Do you know what, wakili, I'm a PhD holder. I know these things. Najua haya mambo, niko na PhD, wakili. So wakati ambapo mnapinga mambo ya wanyama au mifugo kufanyiwa vaccine, then I mean, what do you guys mean? I have a PhD."
Sitamlaumu, mimi sijasoma sana, sina PhD na sina hamu ya kuwa na PhD. Nimeona wengine kama wanakimbia katika sehemu zote za ulimwengu wanatafuta PhD. Mimi sina haja ya kutafuta PhD. Lakini nafahamu kwamba nilipofundishwa agriculture na biology katika shule ya upili na msingi, waliniambia kwamba chanjo ni ile kuingiza katika mwili wa mnyama ama mwanadamu, tutaitaje, wale wadudu ambao ubaya wao umepunguzwa ili upatie mwili Kinga.
Kinga.
Na sidhani kama jambo hilo la udogo kama huo laweza kuhitaji mtu wa PhD. Kila mtu afahamu chanjo ni nini. Na chanjo ni bora ikiwa ni ubora utakaokuja katika mazao ya wakulima, sisi wote tutapendezwa. Lakini tunahitaji tufahamishwe tunachanja dhidi ya magonjwa yapi ili tusije tukahatarisha maisha ya mifugo yetu. Sisi wote tungelipendelea chanjo, lakini tunamwomba rais na waziri wa mfugo atufafanulie ni nani aliyebuni chanjo hii. Chanjo hii inalenga magonjwa yapi? Tuko na hakikisho lipi kwamba ule mzungu ambaye tunaambiwa anaitwa Bill Gates hajakuja hapa Kenya kuangamiza mifugo yetu ili wapinzani wetu katika ufugaji wapate nafasi bora katika masoko?
Mifugo.
Ni masuala ambayo si magumu kuyajibu na yahitaji kiburi. Utujibu tu kwa ufasaha na tutaelewa, sababu mimi ni mfugaji, nilizaliwa mfugaji, ningelipendelea mifugo yangu inawiri, isiwe na magonjwa, na natumaini kwamba maono niliyo nayo ni maono ya wafugaji wengi hapa nchini Kenya. Tufafanulie tu tuelewe. Tutapoelewa tutakubaliana na wewe, sababu ulipotufafanulia kwamba huu mwelekeo wa bottom up utaleta manufaa fulani katika nchi ya Kenya, sote tulielewa na tulichukua manifesto, tukaenda tukatembea, tukatafuta wafuasi na tukamiliki serikali.
Kwa hivyo wakili, kwa sababu wewe ni mfugaji, hautakubali mifugo yako ifanyiwe chanjo?
Sijasema kwamba sitakubali mifugo yangu ifanyiwe chanjo.
For now, as things are.
Ikiwa nitaridhishwa kwamba chanjo hii iko na ubora, haijaletwa na Bill Gates kutuangamiza vile alileta chanjo ya COVID. Unajua wengi wetu tumekufa kwa sababu ya chanjo ya COVID. Hata mimi niko na shida ya kupumua kwa sababu ya chanjo ya COVID. Ningelijua singelikubali. Unaelewa?
No, wakili, ulikuwa mgonjwa na mambo mengine, wakili, si chanjo ya COVID, wakili.
Hapana, hapana, Mimi ni mzee, sina simulizi za uongo. Mwaka uliopita tulipewa mbolea gushi, tulipewa mbegu gushi na serikali. Sasa tunaposema kwamba tunataka tufafanuliwe, ni lazima tufafanuliwe, sababu mifugo ni yetu, mali ni yetu, shamba ni zetu. Si lazima tufuatilie mwelekeo ambao tuko na hofu nao.
Alright. Wakili, nafikiri kwa sababu unatengamana na Wakenya na the general feeling hapa nje ni kwamba they are not happy with this government. Hawana furaha Wakenya na hii serikali. Kila Mkenya ukimpata analalamika kiasi cha kwamba amembandika rais majina na yeye mwenyewe anajua. Leo kuna wale wamemuita Zakayo, kuna wale wamemuita Kasongo and so forth and so on. You are very active on Twitter, wakili, na nafikiri unafuatilia yale maoni ya Wakenya. What do you make of all this? Uongozi haswa wa Kenya Kwanza.
Unajua, kiongozi lazima akubali maoni ya raia, sababu raia ndio walikuajiri, walikupatia nafasi ya kumiliki kwa niaba yao.
Lakini jambo ambalo mimi sikubaliani nalo ni kumuita kiongozi majina ya kimadharau na ukejeli na hizi hashtags ambazo hazina msingi kwamba Ruto must go, Kasongo, kumweka rais katika jeneza ili hali ako hai.
Ako hai bado.
Mambo hayo si mazuri, ni mabaya. Yapasa tuwafahamu kwamba wengi wetu tunakubaliana na wananchi kwamba uongozi wa Kenya Kwanza na serikali ya Dr. William Samoei Ruto si mzuri. Lakini tutafute namna bora za kukosoa serikali na kukosoa viongozi. Waelewa? Na ikiwa tutabuni mbinu bora, natumaini kwamba wale watatusikia, na kama hawatatusikia basi itapofika wakati tutapoenda kwa debe tutawatimua. Sababu yapaswa tufahamu kwamba kiongozi anapewa mamlaka kulingana na kura unayoipiga na kulingana na muhula anaopewa na katiba. Na ikiwa rais amepewa muhula wa miaka 5, ni lazima amalize miaka 5. Ikiwa kuna dosari kabla ya miaka 5 ijaisha, basi dosari hiyo iwakilishwe katika bunge dogo, ijadiliwe na atimuliwe mamlakani. Lakini vuguvugu, matusi si mambo ya ubusara. Sikubaliani na matusi mimi, sikubaliani na hashtags na mambo yote ambayo
yanaendelea katika mitandao ya kijamii.
Hayana msingi bora. Mimi nililelewa kwa maadili bora. Kukosoa mtu ijapokuwa kwa ukali, lakini kulingana na ushahidi na kisheria.
Alright. Dakika 21 zinakwenda baada ya mwendo wa saa 2 asubuhi. Ndani ya studio zetu tuko naye wakili Nelson Havi na definitely the 49th Law Society of Kenya President. Tukirudi tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na swala zima kwamba juzi mahakama imeamua ya kwamba unajua Kenya Kwanza is not the majority party katika bunge la kitaifa. Tutakuwa tunajadili hayo na pia wakaamuru ya kwamba unajua Speaker Moses Wetangula lazima aamue either ni party leader wa Ford Kenya au atakuwa ni speaker wa bunge la kitaifa. Hayo tutakuwa tunajadili tukirudi tukiwa naye wakili Nelson Havi. Uamuzi wa mahakama juzi, wakili, ya kwamba Kenya Kwanza is not the majority party. Tunaenda wapi kutoka hapa? Inamaanisha kwamba itabidi tumebadilisha pia uongozi katika bunge la kitaifa. Na probably majority leader sasa atakuwa ni mbunge wa Suna Junet Mohamed.
Kuna utovu wa nidhamu miongoni mwa viongozi wa taifa la Kenya. Na huo utovu wa nidhamu umedhihirika kutokana na uamuzi uliotolewa uliosema kwamba spika wa bunge dogo Moses Wetangula alikaidi katiba alipoendelea kuwa mwenyekiti wa chama cha Ford Kenya. Na Moses Wetangula ni wakili ambaye amehudumu kwa miaka mingi. Jambo lili halikuhitaji uamuzi wa mahakama. Ni jambo ambalo yeye mwenyewe angelipasa alitizame na atoe uamuzi hapo mwanzo. Na mimi nasema hivi kwa sababu walipokuja kuungana nasi mwaka wa 2022 mwezi wa Mei, walikuja watu wawili, Moses Wetangula na Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi alipoteuliwa kuwa waziri mkuu, aling'atuka kama mwenyekiti wa ANC na pia akajiuzulu kama mwanachama wa ANC. Na ni jambo ambalo linajulikana miongoni mwa wanachama wa Kenya Kwanza kwamba Moses Wetangula ameombwa aache chama cha Ford Kenya ili azingatie kazi yake kama spika, lakini amekataa kukubali. So hii ni dosari moja. Na tungelikuwa katika demokrasia ambayo ni halisi, basi mjumbe mmoja angewakilisha mswada katika bunge dogo ili amtimue, kwa sababu amekaidi katiba. Maadili yake yamezoroteka, yameenda chini, hana uwezo wa kuendelea kuwa spika.
Kwa hivyo Hafai kuwa spika.
Hapaswi kuwa spika. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mahakama ilisema kwamba uamuzi wa Moses Wetangula kama spika hautakuwa uamuzi wa haki, kwa sababu huenda akazingatia na akalegea mrengo fulani, na ni dhahiri kwamba amekuwa akilegea mrengo fulani.
Yeah. Wakenya Kwanza, tuseme tu wazi.
Bila shaka. Na swali uliloliuliza, je, tutarejea tulipokuwa hapo kabla huu uamuzi mbaya? Kulingana na sheria basi anayetakikana akuwe mkuu kinara wa bunge wakati huu yapaswa awe Mohamed Junet. Jambo hili ni bahiri. Jambo ambalo hatuwezi kuthibitisha kwa uhakika wakati huu nikiwa Mohamed Junet na mrengo wao wa Azimio wataenda watoe mamlaka katika bunge, kwa sababu mengi yamebadilika. Wamekuwa na uwiano, wameunda serikali mpya ambayo imejumuisha ODM na UDA.
The broad-based government.
Maslahi yao yamezingatiwa, tumbo zao zimejaa, macho yao yamependezwa. Sidhani kama kwamba watataka ubadilifu.
Alright. Lakini ilivyo ni kwamba hivyo ndo sheria inasema hivi.
Sheria inasema kwamba turejee tulipokuwa hapo awali. Na sheria inasema kwamba wingi wa wabunge katika bunge dogo unaelekea eneo la Kenya Kwanza, na unathibitisha kwamba Kenya Kwanza wako na wabunge 171. Hapana, Azimio wako na wabunge 171. Kenya Kwanza wako na wabunge 195.
Alright.
Huo ndio ukweli wa mambo.
Na Mwenyezi Mungu angejalia ungekuwa katika ile bunge saa hizi.
Well, maombi yangu yalikuwa niwe katika bunge. Nafasi haikupatikana wakati huo. Lakini sijadhibitiwa kuendelea kuwa kiongozi.
2027
Mimi bado ni kiongozi.
2027?
2027 nilisema hivi.
Yes.
Ningelipenda niwanie kuwa rais wa taifa la Kenya.
Unawania urais?
Sikiza.
Okay.
Lakini ikiwa jaji mstaafu David Kenani Maraga ambaye mimi nampigia debe atakubali awe katika debe kama rais wa taifa la Kenya, basi nitarudi Westlands niwanie kama mjumbe wa Westlands.
Okay. Na kama hatakuwa?
Kama hatakubali, basi mimi nitawania kuwa rais.
Yes, kama hatakubali, Utawania kuwa rais?
Naam.
Wakili, is not, si rahisi.
Mimi sipendi malumbano ambayo yako na urahisi. Mimi napenda malumbano ya kijuu.
Okay.
Sipendi vitu rahisi rahisi, sababu kazi yangu ni kutatua masuala magumu magumu katika taifa la Kenya.
Okay.
Na
Utaanza nani? Utaanza kutatua lipi kwanza? Ikiwa tutakupatia hii nafasi wakili Nelson Havi, utaanza na lipi kwanza?
Nimethibitisha. Jambo la kwanza ambalo twapaswa tuzingatie ni ukulima bora.
Okay.
Lazima tuwe na uwezo wa kuweka chakula na lishe mezani. Na ikiwa tutakuwa na ukulima bora, basi kazi zitapatikana. Tutaweza kuwa na viwanda, tutajenga mabarabara. Mimi huwa sema kwamba mbona tuko na magari makubwa makubwa barabarani, hatuna matrakta, hatuna mashine ya kutengeza barabara, hatuna mashine ya kuchimba dams ili tuweze kuwa na maji. Na ikiwa serikali haizingatii mambo ya msingi kama hayo, basi serikali kama hiyo haina ruhusa ya kuwa mamlakani. Ni ndiposa mimi nimesema kwamba nitajumuishwa na wale watu ambao wanazingatia maendeleo ya msingi kutoka pale chini. Usituambie kuhusu maneno ya Adani, kuhusu maneno ya SHA, mambo ambayo mtu wa kawaida hayaelewi. Mtu wa kawaida anahitaji chakula, anahitaji afya bora, anahitaji masomo, anahitaji kazi na barabara, na maisha yake ya hapo mbeleni yawe mazuri anapostaafu.
Yeah, na barabara bora. Lakini wakili, mnasemaga hivyo wakili, hata huyu ambaye yuko alisema kwamba hii itakuwa ni serikali ya hustlers. Mkiingia mnageuka. Wakili, utasema haya yote ya kwamba unajua tutaangazia mambo ya kilimo, tutaangazia ABCD, lakini mkiingia wakili munageuka. Tuliona na haya ambayo yanaendelea sasa. Tulisema hii ni serikali ya mwananchi, hii ni serikali ya mama mboga, hii ni serikali ya bodaboda. Where are the bodabodas right now? Where are the mama mbogas right now? That's what you normally say, wakili.
Tizama utendaji wangu.
Alright.
Nilipopewa nafasi ya kudumu kama mwenyekiti wa muungano wa mawakili.
Naam.
Je, utendaji wangu ulienda chini ama uliboreka? Ikiwa uliboreka, basi hiyo ni historia mwafaka, ni kigezo ambacho chaweza kutumika kukadiria. Je, nitapopewa nafasi kama rais wa taifa la Kenya, nitaweza kutenda mambo haya yote ambayo nasema, ama itakuwa simulizi? Na mimi ni mtu wa maadili bora, ni jambo ambalo limethibitishwa na Wakenya wengi. Ninapotembea katika barabara hapa nchini, wengi huniambia kwamba tumeona utendaji bora wako, umetutetea.
Wewe hauna dosari, haujahusika katika ufisadi, maadili yako ni Ni bora.
Bora.
Na unajua kiongozi bora ni yule ambaye ametumwa na watu, si yule ambaye amekuja kujilimbikiza mwenyewe. Mimi sijawahi kujilimbikiza katika uongozi wangu. Ninatumwa na watu. Hata hapo awali nilipowania kuwa mjumbe wa Westlands, huo hukuwa uamuzi wangu, ulikuwa uamuzi wa watu.
Wao ndo walikusukuma.
Walikuja wakaniambia, "Tafadhali tuende tuone kama utaweza kutuwakilisha." Lakini nafasi yetu haikupatikana wakati ule, itapatikana wakati mwingine.
Alright. Wakili, ni vizuri ya kwamba umegusia swala hilo, na unajua ya kwamba right now wameanza new alliances. Former President Uhuru Kenyatta amesema tuta front Dr. Fred Matiang'i. Kina Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, kina Kalonzo Musyoka wameungana na wao, wanasema this is the front ambayo tunaona hii itamtoa Rais Dr. William Ruto. So there are new formations. Na wewe umesema formation yako itakuwa ni kumuunga mkono former Chief Justice David Maraga. What do you make of all these formations, wakili? Unaonaje hii miungano ambayo imeanza kuundwa hivi sasa?
Hamna tofauti baina ya Dr. William Samoei Ruto na Dr. Fred Matiang'i.
No.
Hamna tofauti baina ya Dr. William Samoei Ruto na Martha Karua, Justin Muturi, wale wote hawa ni watu ambao wamekuwa serikalini. Sioni tofauti ambayo watakayoileta. Na yapaswa tutafahamu vijana wa Kenya walipoenda bunge mwezi Juni tarehe 25 wakamiliki bunge, walisema kwamba tumetofautiana na uongozi wa hawa jamaa, hatujaridhika na hatuwataki tena. Ijapokuwa Dr. William Samoei Ruto waliambatana na aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga wakaweka serikali ya uwiano ili kuwanyamazisha hawa vijana. Maoni yangu ni kwamba mambo ya msingi ambayo vijana walihitaji yatendwe hayajatendwa. Na kiongozi aliye na uwezo, maadili bora, msimamo na msingi mzuri ambaye atatuwezesha kumiliki serikali tunayohitaji kama vijana ni Judge mstaafu David Kenani Maraga. Namwomba vijana tafadhali muendelee kumtafuta, sababu nilipomwambia kiongozi bora ni yule ambaye watu wameenda kwake kumwambia basi, David Kenani Maraga, tumekutizama kama David aliyekuwa katika Biblia, uko na uwezo wa kutupatia uongozi bora.
Yeah. Na mmekaa naye wakili Nelson Havi?
Bila shaka tumekaa naye, Tumejadili mambo haya, ametuambia tumpatie nafasi Afikirie.
Akasemaje mwenyewe? Aha, afikirie. Alright. 32 dakika zinakwenda baada ya saa 2 asubuhi ndani ya studio zetu, the 49th Law Society of Kenya President wakili Nelson Havi anasema kama David Maraga hatapigania kiti, he will be on the ballot come 2027. 33 dakika zinakwenda baada ya saa 2, lakini usisahau tukirudi tutakuwa tunaendelea na mazungumzo haya. Tuko naye wakili Nelson Havi, lakini zetu asubuhi ya leo tuko naye wakili Nelson Havi, 49th President of the Law Society of Kenya. Wakili, tukiendelea na mazungumzo yetu ni kwamba tumeona kumekuwa na vuta ni kuvute hivi karibuni kati ya judiciary na executive. Haya malumbano yataisha lini ya idara ya mahakama na serikali?
Kaka, yapaswa nikosoe. Hakuna vuta ni kuvute baina ya idara ya mahakama na serikali kuu. Huo mvuto ni baina ya idara ya mahakama na wananchi wa taifa la Kenya. Na kinara wa vuguvugu hili miongoni mwa wananchi wa taifa la Kenya ni mimi na mwenzangu Ahmed Nasir Abdullahi. Ni sisi ambao tunasema kwamba kumekuwa na kutotoa uamuzi bora, kumekuwa na ufisadi utendaji Bora wa mahakama si mwema, na tumemkosoa jaji mkuu Martha Koome tukamwambia yeye amefanya kwamba ufisadi umekithiri katika idara ya mahakama.
katika idara ya mahakama.
Haiwezekani kuwa idara ya mahakama ambao imepewa jukumu la kutatua mizogo baina ya watu Na watu na serikali kuchukua rushwa kila kuchao. Tafadhali chukua rushwa kesi moja, fanya kesi 9 kulingana na sheria. Lakini hao jamaa wanachukua rushwa kesi 10. Hamuoni shida pale?
Lakini wakili walikuwa wanasema ya kwamba, I mean, Nelson Havi pamoja na wakili Ahmed Nasir Abdullahi kama wanazungumza kuhusiana na corruption, ni vile ambavyo alisema former deputy president Rigathi Gachagua, wachukue kioo wajiangalie, they will see the face of corruption.
Mimi hujitazama kwa kioo kila asubuhi na sina aibu. Ikiwa kuna jaji yeyote ambaye nimemletea mlungula, aseme. Ikiwa kuna mtu yeyote ambaye anahofia kwamba katika kesi yake nimelipa mlungula, aseme. Mimi huchukua kesi ambazo niko na uhakika kwamba nitazishinda kotini. Mimi hutia bidii katika utendaji wangu. Na unajua ufisadi, uchukuaji mlungula pia uko na mpigo wake. Tunaposema kwamba kuna utovu wa nidhamu miongoni mwa hakimu na majaji, alafu jaji mkuu anakuja anasema ufisadi huwezi tendeka katika idara ya mahakama bila kujumuisha mawakili. Hapana, huo ni upumbavu, huo ni ujinga. Kwa sababu ni jukumu la jaji na hakimu kuhakikisha kwamba anatoa uamuzi kulingana na katiba na sheria. Kunao miongoni mwetu mawakili ambao wanazingatia ufisadi.
Lazima si tunajua wakili ya kwamba haiwezi kuwa tu sawa kila mahali.
Basi na nimekubali na sisi tunasema kwamba miongoni mwetu kama muungano wa mawakili tutawatimua wale ambao wamethibitishwa kuwa waliwapea majaji hongo. Na unakumbuka nilipowakilisha malalamishi yangu katika jopo la JSC dhidi ya jaji moja, niliwaorodhesha mawakili ambao nilisema kwamba hao ndio wanachukua mlungula kwa niaba ya huyu jaji.
I remember that wakili.
Lakini walifanya nini? Mmoja wao alikimbia mamlakani akaenda akapata uamuzi kunyamazisha. Lakini tunajua ukweli wa mambo ni kwamba kunao miongoni wetu wachache ambao kazi yao ni kuchukua mlungula kupelekea majaji. Na sisi tunasema kwamba jukumu la kwanza liko katika mlango wa jaji mkuu. Hakikishe kwamba wale majaji ambao tumeorodhesha wamechukua mlungula, hawana utendaji bora, wametimuliwa. Alafu yeye pia atupatie ushahidi wa wale ambao anajua kwamba wanahusishwa na majaji. Tutawatimua kutoka katika orodha ya mawakili.
Alright. Wakili, kuna watu ambao pia wamejitokeza kando na Gen Z, tumeona kina Morara Kebaso wakiungana na Okiya Omtatah. Unaonaje haya?
Hawa ni vibaraka wa viongozi waliomo mamlakani.
Hapana wakili.
Bila shaka.
Na haya yote ambao wamekuwa wakizungumza.
Mwanzo nilifikiri kwamba Morara Kebaso ni mtu ambaye tungeweza
kumwamini.
Kumwamini. Lakini unapochambua mwenendo wake utatizama kwamba
Mbona unasema hivyo wakili?
Sikiza.
Okay, nasikiza.
Hawezi kuwa kwamba mtu atakuwa na uwezo wa kukosoa serikali ili yeye mwenyewe anataka kufanya yale mambo ambayo anakosoa wale watu. Ukimwangalia anataka kumuiga Dr. William Samoei Ruto katika simulizi lake, katika mienendo yake, katika kila kitu ambacho anachokifanya.
Ameonyesha yale maovu ambayo yako katika hii serikali.
Ndio, ni kweli kwamba ameonyesha maovu ambayo yamo katika serikali. Lakini wakati huu situmaini ya kwamba watu kama hao wako na uwezo wa kutuvusha daraja ili tuende katika eneo ambalo tunahitaji kuwa.
Umesema ni vibaraka. Hilo ndio neno ambalo vibaraka wa nani?
Hawa ni vibaraka. Na kiongozi Waliomo mamlakani wakati huu. Kiongozi yule ambaye ataikomboa taifa la Kenya. Kwa maoni yangu, David Kenani Maraga. Na ikiwa David Kenani Maraga hatakuwa hapo, basi mnipatie hiyo nafasi Nelson Havi.
Utapigania hiyo nafasi.
Bila shaka.
Inahitaji pesa wakili. Uko nazo?
Inahitaji pesa na pia haihitaji pesa. Rais Barack Obama, ikiwa ulimtizama alipokuwa anawania kuwa rais wa Amerika, hakuwa na pesa yoyote. Lakini kwa sababu wapigaji kura waliona utendaji bora wake alipokuwa seneta, msisimuko aliokuwa nao, wote walijumuisha wakachanga pesa. Nilipowania kuwa mjumbe wa Westlands nilitumia pesa nyingi sana, takribani milioni 60. Wakati huu sitatumia pesa zangu kwa sababu wapiga kura yapaswa wafahamu kwamba kiongozi anapojitokeza kuja kumwomba nafasi ya kuhudumia, yapaswa mfahamu kwamba ametenga kazi yake, amekuja hapa chini ili kuhudumu kwa niaba yenu. Si jambo la busara nyinyi kumtoza pesa, kumfuja. Na ikiwa hamtataka viongozi bora kwa sababu mtaka mlipwe pesa kabla mpige kura, basi shida itakuwa ni yenu. Kwa kusema ukweli, mimi mwenyewe kama binadamu sina shida nyingi. Nimesoma, nimepata kazi, nimetia bidii, naweza kuleta chakula katika meza yangu, napeleka watoto wangu shuleni, nitalala bora, Sitadhulumika.
Uko sawa. Wakili, I would personally, mi naweza kukupigia kura kwa sababu naweza resonate na kile ambacho unasema, lakini wanasema ya kwamba the voters out here, wale wa nje kabisa, Wakenya hawa wa kawaida hawaelewi hizi sera.
No.
Utazizungumza tu wakili, lakini ikija kwa upande wa voting, we'll go back to our tribal cocoons ya kwamba wakili Nelson Havi ndio anaongea vizuri lakini si wetu, ama wakili Nelson Havi ndio amezungumza vizuri lakini hajatupatia kitu. Na rais mwenyewe Dr. William Ruto amesema mi siwezi kuwa one term president. Wandani wake wamesema, kina Oscar Sudi, wale ambao ulikuwa unawataja kina Oscar Sudi, na wakasema kwamba hata kama ni kujaza tutajaza.
Basi wapiga kura yapaswa wajiulize kwamba pesa ambazo mnaambiwa mtapiga mstari mupewe kila mtu 2,000 2,000 zimetoka wapi? Ikiwa huyu jamaa analipwa 600,000, je, atakuwa na uwezo wa kumiliki mali hayo yote? So mnapokubali kulipwa ili mpige kura, yapaswa mtizame na mfahamu ya kwamba hizo pesa zimefujwa. Kwa sababu zimefujwa, hamtakuwa na hospitali, hamtakuwa na marikiti, hamtakuwa na barabara, hamtakuwa na shule. Ni jukumu lenu kuwa na ufahamu bora. Na mimi nimesema sitampa mtu pesa anipigie kura, sababu mimi sina mahitaji madogo madogo. Mimi niko na msisimuko wa kuhudumu. Mwaelewa?
Yes.
Lakini la msingi ni hili. Tuko na wapigaji kura ambao tunatarajia wakati huu, Gen Z. Kama mtoto wangu wa kwanza atakuwa anapiga kura mwaka wa 2027. Hawa ni jamaa ambao wako na ufahamu, wako na uelewevu. Wasikia?
Yeah.
Hawa ni jamaa ambao walichambua ule mswada wa Finance Bill 2024 wenyewe wakasema huu mswada ni Hawa ni vijana ambao hawatabaguliwa, hawatatoa uamuzi kwa misingi ya pesa ambayo wamepewa.
Ni mbaya, yeah.
Ndiposa ulipomwona Profesa Manyora jana alisema yeyote anayetarajia kumtimua Dr. William Samoei Ruto yapaswa abadilishe mbinu ya kuomba kura. Usiende katika marikiti, katika kongamano ambalo watu wamejumuishwa wamepewa 1,000 kuja hapo, hatutamweza. Lakini sisi tunataka kulenga wale vijana walio na kisomo ambao hawana kazi, lakini wako na uwezo wa kufikiria, kuangalia mbele. Hawa ndio wale Gen Z. Gen Z.
Yeah, wamesoma na wanafikiria mbele. Ni kazi ndo hakuna tu.
Ni kazi ndio hawana.
Utazicreate hizi jobs, lakini tukikupatia ama David Maraga kama atasema kwamba I'm going for the top seat.
Shamba langu kule limeajiri watu karibu 100,000.
Wow. That's amazing, wakili. Wow. Na unawalipa.
Nawalipa.
That's amazing.
Unaelewa?
Yes.
Na ikiwa utendaji bora utahakikisha kwamba ukulima unaendelea mbele, tuna viwanda, barabara zitajengwa, shule zitajengwa, hospitali zitajengwa. Haya ndiyo mambo ambayo tumeahidi Wakenya. Mwataka nini tena? Mwelewa?
Ni kweli.
Dakika 44 zinakwenda baada ya saa 2 asubuhi. Nitakupatia nafasi kama utakuwa na swali kwa wakili Nelson Havi, lakini usisahau pia kwenye ule upande, kama utakuwa na swali kwa wakili Nelson Havi, umemsikia hapa amezungumza mengi zaidi asubuhi ya leo. Kama utakuwa na swali kwake, nafasi ndio hiyo nakupatia ya kuweza kuzungumza na wakili Nelson Havi. 0719012700, that is the number ya kuweza kushirikiana nasi asubuhi ya leo ndani ya studio tukiwa na wakili Nelson Havi. Hello, good morning.
Hello, Good morning, Suli.
Yes. Yes, karibu sana.
Mimi naitwa Mr. Petla leo napiga simu kutoka maeneo ya Uasin Gishu County.
Ehe, karibu sana.
Nimesikia Havi wakati ambaye alikuwa amekuja 64 Stadium hapa Eldoret, akaongea na alikuwa na president siku hiyo.
Alikuwa na president.
Na wacha nikwambie, alikuwa na president akina Malala alikuwa wakati ambaye alikuja, alikuwa Havi alikuwa Stadium 54.
Ni kweli.
Lakini wacha niulize Havi, Rais William Ruto akisema saa hii turudiane, utakubali?
Okay.
Maneno tena ngine. Wacha niulize Havi, mbona anataka ajikinge katika mtu mwingine?
Yes.
Kwa nini asiamuke yeye peke yake? Yaani ajitokeze hadharani kama wakati ambao alikuwa anajitokeza Westlands.
All right. Asante Mr. Bet.
Asante sana.
Wakili yuko hapa atajibu hayo maswali. Hello, good morning.
Halo Radio Maisha.
Yes sir.
Huyu ni ulimi wa Simba Sabi Kisugu ya Radio Maisha kutoka hapa Limuru. Mimi nilikuwa nauliza wakili wetu wenyewe, tuliona alifanya kazi na kazi yake yenye alikuwa amefanya, mawakili hawakutii sheria kamili bila inatakikana. Hata kama anasema Maraga, Maraga ni mtu ambaye ako soft, mtu tunataka kama Fred Matiang'i ndiye anaweza kumtimua, labda atafute Fred Matiang'i pangane na yeye wang'oe huyu jamaa ametutesa sasa.
Okay, asante. Wanasema Maraga is very soft wakili. Utajibu hayo. Hello, good morning.
Morning to you, mambo vipi?
Fiti kabisa ndugu yangu.
Haya, wewe ni Boni Bahati Mchezo, napiga simu kutoka maeneo ya Ukunda.
Yes, Boni Bahati.
Sasa nina swali kwa wakili. Wakili, habari asubuhi.
Si jambo Boni.
Okay, mimi mwanzo kabisa sijafurahia na uongozi huu wa Kenya Kwanza. Alafu mimi ni mmoja wao wenye nilipigia Kenya Kwanza kura kulingana na zile ahadi ambazo tulipewa zilikuwa tamtamu na zilikuwa very promising.
Okay.
Lakini saizi nitajaribu kuangalia mtu ambaye nitampigia kura. Alafu kwa Wakenya wenzangu, ni mbinu gani utatumia? Kwa sababu tulikuwa na ile tabia kuwa tunapigia mtu kura kulingana na umaarufu wake, kulingana na muda wenye amekaa kwenye siasa, bali sio kulingana na utendaji kazi wake. Sasa kama wewe kulingana na mimi umenifurahisha kuwa unaweza, lakini kuna yule mwenzangu ambaye atajiuliza maswali, huyu wakili ana uzoefu kwa hii kazi, ataweza? Alafu aseme hapana, wacha nipigie yule mwenye ako na uzoefu. Sasa utatuconvince vipi ndio tuweze kukupigia kura uwe rais wetu?
Alright, asante. Asante sana ndugu yangu Boni Bahati kutoka Ukunda katika kaunti ya Kwale. Asante. Tupokee simu moja, naona simu ni nyingi wakili, hatuwezi kupokea zote. Hello, good morning.
Morning Zuli.
Yes sir.
Ni Marando Ben nikiwa maeneo ya Gatina hapa Checkpoint.
Karibu, karibu sana Marando Ben.
Ya habari ya asubuhi Mheshimiwa Havi.
Si jambo Ben.
Yes, so swali langu ni hili. Sasa vile mahakama imeamua kwamba uongozi wa pale bungeni si vile ambavyo unapaswa kuwa, itakuwaje na ile miswada ambayo ilipitishwa tangia 2022 tukizingatia kwamba koti imetupilia mbali wingi wa Kenya Kwanza na Azimio ndio wanapaswa kuwa wengi katika bunge.
Alright.
Je, hiyo miswada ambayo ilikuwa imepitishwa Kenya Kwanza wakiwa majority itabatilishwa ama kuna uwezekano mtu anaweza weka kotini ndio ibatilishe ama itakuwaje sasa?
Alright, asante sana. Naona dakika zimesalia 10 tu kabla ya kugonga mwendo wa saa 3 asubuhi ndani ya studio zetu 49th President of the Law Society of Kenya, Wakili Nelson Havi. Lakini maswali ndo hayo, tuyajibu.
Naam. Bet, umeniuliza maswali mawili.
Yeah.
Jibu la kwanza, ikiwa Rais Dr. William Samoei Ruto atakuja kwangu aniombe ni rejee, Bila shaka mtu akatae mwito. Nitaenda na nitamsikiza. Na mimi nimesema kwamba, na nilivyosema tulipokuwa 64, niliwaomba wale professionals waje wampigie kura, na walikuja wengi wakampigia Dr. William Samoei Ruto. Lakini hitilafu imetokeza wakati ambapo serikali ya Dr. William Samoei Ruto ilitupilia mbali maombi ya wengi wa wananchi wa kawaida waliomchagua. Hapo ndipo dosari ilipotokea. Lakini kama mambo yanaweza kurekebishwa, basi yatarekebishwa. Lakini yapaswa yazingatie kwamba nimesema kwamba mkataba wetu na Dr. William Samoei Ruto ni miaka 5. Baada ya miaka 5 tuko na uhuru wa kuchagua mtu yeyote. Swali la pili. Mbona nimejificha nyuma ya David Kenani Maraga? Sijasema kwamba nimejificha. Mwanzo nilisema mimi mwenyewe nitawania. Lakini ikiwa David Kenani Maraga atakuja mbele yangu, basi tutamsaidia. Na nimeona mimi utendaji wangu ni mzuri. Lakini sina uelewevu mzuri kama David Kenani Maraga. Waona? Ndiposa nimesema kwamba tumpe msisimko, tumpatie kura zetu. Lakini ikiwa wananchi wa taifa la Kenya watasema kwamba hapana, si Maraga ni Havi, basi sitakataa. Bet, tumekujibu. Na Omugambi, umesema kwamba huyu Kenani Maraga ni mtu mpole, nyinyi mkalipendezwa na mtu wa kiburi kama Fred Matiang'i. Mbona wewe kama mwananchi ungelipendelewa kuongozwa na mtu aliye na kiburi? Hauoni ubora wa kuwa na kiongozi wa maadili mazuri, kiongozi mnyenyekevu, mcha Mungu, kiongozi ambaye ako na mwelekeo bora? Tofauti gani iliyopo baina ya shida ambazo unasema kwamba zimeletwa na Dr. William Samoei Ruto, ambazo unaona kwamba Fred Matiang'i atatukomboa kutoka ndani? Huo ni upuzi. Tafadhali tusiwe na upuzi. Tuwe na uwezo wa kuzingatia mambo mazuri. Na mimi sisemi haya kwa sababu niko na nia, niko na tamaa ya uongozi. Hapana. Na nataka nisisitize, mimi sina mahitaji madogo madogo. Ni nyinyi watu kama Bet, Omugambi, Boni na Ben ambao tunataka kuwasaidia. Mimi sitaki usaidizi wowote. Naweza kujitetea mwenyewe popote napoenda Kenya na ulimwengu mzima. Lakini nasema kwamba maisha yangu yatakuwa mabora ikiwa maisha yako pia yatakuwa mazuri. Ndiposa ni lazima tuambatane katika safari hii. Usiseme kwamba Havi yako na tamaa ya kufanya jambo hili, anataka hili. Hapana. Sina uhitaji. Lazima tusisitize. Boni, umeuliza basi ni utendaji kazi upi ambao Havi anaweza kudhibitisha kama kiongozi? Unajua kwa Kiingereza tunasema kwamba leadership has no infancy. Uongozi hauna utoto. Ikiwa wewe ni mtoto wa mfalme na babako ataaga dunia, basi wewe utakuwa mfalme. Na ikiwa tutasema kwamba tutaka tuone wewe umehudumu wapi kama mjumbe, umehudumu wapi kama governor ama kama senator, ili uwe na uwezo wa kuhudumu kama rais, basi hapo ndipo tunapoteza. Lakini ijapokuwa mtu hajakuwa na utendaji katika serikali, mwaweza kutizama kazi ambayo amefanya. Mimi nimefanya kazi bora kama wakili kwa miaka 23. Nimehudumu kama rais wa muungano wa mawakili kwa miaka 2. Mliona utendaji bora wangu. Mimi nimetetea Wakenya wengi sana.
Very true.
Mimi ni mtu ambaye naweza tembea katika vitongoji vyote na nitakuwa na usalama kwamba nitakaribishwa. Kwa hivyo nakuomba Boni, wewe kama mmoja ambaye umesema kwamba umepokea maombi yangu na umeona kuwa ni maombi ambayo yana ubusara. Ni jukumu lako basi kuongea na ule rafiki yako, jamii yako, umuhimize aone umuhimu wa kuwa na uongozi bora. Ikiwa ni uongozi wa Nelson Havi ama ni uongozi wa David Kenani Maraga, huo ndio uongozi bora. Na hiyo ndio lengo letu. Tunataka wakati huu wapigaji kura wasiwe wale watu wameletwa katika baraza, katika mikutano, wamepewa 1,000 ama shilingi 500. Hapana. Tunataka wale watu ambao watakuwa na uwezo wa kuchambua sera, wa kufikiria, wa kuona mbali na kusema kwamba je, mbona nilipwe 1,000 leo nimchague kiongozi ambaye hana uwezo wa kuongoza, ili hali naweza kumchagua kiongozi bora anipatie manufaa kwa miaka 5 na zaidi. Ben Gatina, nimesahau swali lake, sidhani.
Ben alikuwa ameuliza nafikiri kuhusiana na sera ambazo utakuwa unazileta, na nafikiri ulikuwa umezungumza hayo pale awali.
Ben, natumai kwamba nimejibu swali lako. Kama sijalijibu basi bila shaka nitakuwa hapa studioni wiki lijalo, nitalijibu tena.
Utaweza. Unasemaje producer Voke?
Wanauliza kuhusu zile sera zilipitishwa na wengi.
Sasa zile sheria zilipitishwa Kwenye bunge la kitaifa, so kumaanisha kwamba those are null and void saizi?
Oh, okay, basi. Hapana. Unajua utendaji wa bunge ni kwamba ijapokuwa utakuwa na dosari kuhusu kujumuishwa kwa viongozi wake, jambo lililotendwa na bunge haliwezi kutupiliwa mbali. Uliona katika maombi yaliyowasilishwa kotini kulikuwa na maombi kwamba watupilie mbali ile sheria ya Finance Bill 2023 na Appropriation Act. Lakini mahakama haikutupilia mbali. Jambo ambalo litapaswa kuzingatiwa wakati huu ni kurejesha uongozi wa bunge kwa mikono ya wale walio na wingi. Lakini mambo yaliyotendwa na bunge hayatatupiliwa mbali.
Alright. Wakili, zaidi ya Wakenya milioni 3 na kusikiliza. Ukiangalia pale Nairobi, Malindi, Webuye, Garissa, Taita Taveta, Narok, Nyeri, all the way kwenda paka Kitui, wanakusikiliza asubuhi ya leo. Waambie kitu kimoja tukimalizia.
Ombi langu wa Kenya ni hili. Tumefika mahali ambapo shida za Wakenya ni nyingi. Na shida za Wakenya ni nyingi kwa sababu hatuna uongozi bora. Tumesalia na miaka 2 tuende uchaguzini. Jambo la muhimu na la msingi kwenu kama Wakenya ni kuhakikisha kwamba mnawapa misukumo wale watu walio na uwezo wa kuleta uongozi bora, maadili bora. Na mimi nimeona kinara wa taifa la Kenya akiwa David Kenani Maraga. Basi maombi haya yote, mitazamo yote ambayo mlio nayo yatatizamika.
Alright.
Tafadhali Mtafute huyu jamaa David Kenani Maraga, mpatie msisimko, muhakikishe ako katika debe.
Wakili Nelson Havi. Alright. Wakili Nelson Havi, 49th President of the Law Society of Kenya. Na wakili, tumesema tutazidi kutafutana. Na pia utatafutia presidential candidate wako ambaye ni Kenani Maraga, tuje tuzungumze naye pia mkiwa pamoja.
Naam.
Tujadili haya maswala. Ama wewe ndio utakuwa deputy wake probably, hatuna habari wakili.
Huenda, nani anajua ijayo.
You could be the deputy wakili, we never know. Sio? Asante, always a pleasure wakili kuwa nawe. Kiswahili kizuri kabisa wakili.
Nashukuru.
Asante wakili Nelson Havi. Of course tumekuwa naye katika Bunge la Maisha.